Yetu alileta gari la kusaidia usafi wa mazingira unaofanya mji tena leo analala mchana wala hali pale mjini, lakini usafi wa mji na masoko yetu leo kila mahali na nzi, na si ajabu hata magonjwa ya mlipuko yanaweza yakatokea, lakini tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Lakini haya matondoo yaliondoa gari ambayo ilikuwa msaada kwa watu wetu, lakini ilikuwa ukichukua hizo taka zinasagwa. Kwa hiyo anayetaka kupeleka mbolea shambani anapata mbolea ambayo imegharamikiwa, sio ya bure, kwa sababu ule mchakato kuna mafuta na dereva analipwa, imegharamikiwa na mtu mwingine, lakini mwenye kutaka kwenda shambani kwake alikuwa anapewa bure bila gharama. Tumepotezewa vitu vingi na matondoo ya CCM. Najua wako hapa wanaosikiliza. Mimi za kwangu ninachana. Sijawahi kuwa mwoga kipindi cha mwenda zake, sijawahi kuwa mwoga kipindi cha Sabaya, sitakuwa mwoga milele. Mimi ni Mkristo. Ukristo unasema woga ni dhambi. Na mimi nataka niwaambie watu wa Ishango na Machame Kaskazini, miti yenu imekatwa sana. Yesu akasema miti imekatwa sana kwenye vyanzo vya maji. Wenyeviti wa serikali katika vijiji vya kata ya Machame Kaskazini na watendaji wote hawafai kuendelea kuwepo ofisini leo. Mashamba yenu yanauzwa. Ndugu zangu ambao mmenunua yale mashamba, hakuna shamba lenye hati mbili za lizi mbili. Mnatudanganya kununua siku ya siku pale ndio kutakuja kuwa halali kuondolewa kuliko wale wakiwa waliokuta miaka ile leo wameondolewa. Sasa nyinyi ambao mnanunua ndani ya lizi nyingine mnakuwa mtakuja kuondolewa baadaye. Msidanganywe na wajinga wa CCM katika hilo. Mashamba ya kwetu kwenye mahali pale eneo la Mashetuzi hayawezi kukodishwa na watu wa Hai na hususani watu ambao wako kwenye kata yao ya Machame Kaskazini na hata pengine kata ya Mnadani, kwa sababu ya Kimashuku na mitaa mingine.
Wanaleta uzungu baba.
Mkienda kuomba kukodisha, mnaambiwa wamelipiwa na watu wa mjini.
Hapo sasa.
Tushituke,
Sasa ipa.
tushituke na tuikatae CCM. Cha mwisho kingine, ndugu zangu, tangu alipoingia yule bwana zake ambaye Mungu aliyefundi hawezi kushindwa kufanya, alisema maendeleo upande wa kaskazini yasimame kwanza.
Wajambaza nakula kaka sema. Sasa
Alikuwa anaitwa Magufuli, alikolala Mungu anajua mwenyewe. Lakini mlimsikia Makonda na juzi anasema hivi, hatuwezi kumtofautisha Dr. Samia na Dr. Magufuli, maana wao ni mmoja, si ndio? Maana yake bado wanatuambia maendeleo kaskazini yasimame kwanza. Hao watu ni watu wabaya kwa kanda ya kaskazini. CCM haina nia njema na kanda ya kaskazini. Nisingetegemea kuendelea kuona bendera za CCM zinapepea huku kwa sababu tunaondoka kaskazini, tusubiri maendeleo kwa sababu sisi wetu tumeshaendelea, hatutaki kutoa maendeleo. Tunamuungaje CCM mkono mtu ambaye hataki maendeleo yetu yawepo? Mfano ni rahisi. Watu wetu, ninajua wafanyakazi wengi kwenye mashamba hawa wanatokea kwenye kijiji chetu hichi na vijiji vyetu vya kata ya kaskazini, lakini na wengine wako hapa hawana mahali pa kusemea, lakini wananyanyaswa sana pale mashambani. Mishahara yao, kipato chao hakilingani na kazi wanazofanya. Dada zetu na mama zetu na wadogo zetu, kaka zetu, baba zetu wengine wanaenda Na saa 6 jamani, mtoto wenu Machame Kaskazini, lakini jina lake nasema saa nzuri, lakini saa mbaya ni saa.
Tumsifu Yesu Kristo. Ishara wewe, ishara safi. Ndugu zangu, majina yangu naitwa Bahati David Mlele, ni mjumbe wa mkutano mkuu Chadema Taifa, wakilisha jimbo la Arumeru Magharibi, na ni mjumbe wa kamati ya uenezi wa Chadema kanda ya Kaskazini. Vilevile ni mpigania wa bunge wa jimbo la Arumeru Magharibi, ambayo Mwenyezi Mungu akitupa faraja na upendo, tutakwenda kuwakilisha Arumeru kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Watu wa Ishara, tuna majanga tumepata Arusha juzi. Ilinyesha mvua kubwa sana. Mvua hiyo imekwenda kuleta maafa mkoa wa Arusha, hususan jimbo la Arumeru Magharibi, kata ya Kibira na kata ya Kiteto. Kuna baba na mtoto wake wameangukiwa na nyumba wakapoteza maisha. Mianzini kuna vijana wa bodaboda wamechukuliwa na maji. Mule watoto wa shule wako 8 wamechukuliwa na maji, wamekufa wote, na leo ni usiku ambao wanaagwa. Niombe kwa ishara kwa dakika moja, kila mmoja wetu asimame aombe kwa imani yake, tuombee watoto wetu waliokufa waliochukuliwa na maji. Naomba tufunge macho, kila mmoja kwa imani yake tuweze kuombea watoto waliokufa Arusha mjini jana, ndugu zangu. Amen. People, Mheshimiwa Mwenyekiti wa jimbo la Hai, Mheshimiwa baba yetu Mzee Kwayo alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa viongozi wote wa kata wa jimbo pamoja na Mheshimiwa Diwani James Mlele pamoja na wananchi, washukuru sana kwa kunipa heshima katika kuja haya leo na kuja kuongea na watu wa Hai. Najua naongea na watu ambao ni watu makini sana, ni watu wajanja, ni watu waelewa, ni watu ambao CCM wameshindana kuwadanganya na kofia na kanga, kwa sababu mmeshatanguliwa mbele kimaendeleo na kuelewa. Ndugu zangu, naomba mnipigie makofi watu wa Hai na Ishara.